Tumerudi Masai, tuambie mada yetu ya kwanza inasemaje kwa siku ya leo?
Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: ni kwa kiasi gani umoja wa wabunge wanawake unawatoa kimasomaso wanawake wa Kitanzania?
Bunge kama sehemu ya muhimili wa taifa ndio chombo muhimu sana, na wananchi mara nyingi wanategemea kwa kuwakilisha hoja zao mbalimbali ili ziwakilishwe kwa usahihi na tija kwa mustakabali wa maisha yao. Na tumeshuhudia kabisa katika awamu hii ya tano, jamani, kumekuwa kuna idadi kubwa sana ya wanawake bungeni, si ndio jamani?
Ndio.
Mnafurahi na mmeona kwamba mmeendelea kweli na mmepiga hatua.
Sana. Sana. Ndio.
Basi kutokana na hilo tunafurahi sana kwa kujiunga nasi leo hii kwa kujibu swali lifuatalo. Na swali letu linasema, ni haki ipi ya wanawake ambayo haijapiganiwa ipasavyo bungeni? A, uzazi wa mpango; B, elimu; C, ardhi; au D, ndoa za lazima. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789844484. Narudia 0789844484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali, ni haki ipi ya wanawake ambayo haijapiganiwa ipasavyo bungeni? A, uzazi wa mpango; B, elimu; C, ardhi; au D, ndoa za lazima. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789844484. Narudia tena 0789844484. Sasa nani anaweza akatutambulisha hapa? Nani anaweza akawatambulisha?
Kwamba tuna katibu wetu, lakini kila mtu anaweza kujitambulisha.
Okay, mama unaweza kuanza mwe?
Mimi naitwa Mama Nagenjwa, wengi walionzoea, wapenzi wangu anaita Nagi Livingstone Kaboyoka, ni Mpare, mzaliwa wa wilaya ya Same na ni mbunge wa jimbo la Same Mashariki.
Ah, ukawa mpare wa Same.
Nikisimama bungeni
Ukisimama bungeni.
nikisimama wanaelewa ndio wanawake tunajitoa, tunasimama tupigane na wanaume.
Kwa kweli kabisa wanawake tunaweza na tuna uhakika kana kwamba kwa kadri jinsi tunavyoendelea bunge lile litamilikiwa na jinsia ya wanawake.
Wanawake ndio watakaotawala.
Ndio.
Kazi.
Basi sasa hivi tumuingize, kuna mbunge mwingine amekuja, ngoja tumuingize kidogo.
Anatokea ghafla kama chafya.
Karibu sana mbunge. Walikuwa wanajitambulisha, sasa naona unaweza ukadakia hapo.
Naitwa Mariam Ditopile, mbunge wa viti maalum nikiwakilisha kundi la vijana.
Dada pale.
Mimi naitwa Lolesia Masele Bukwimba, mbunge wa jimbo la Busanda. Kwa kweli wanawake tunapenda kushukuru sana kwa jinsi ambavyo chama chetu cha wabunge wanawake kimeendelea kutuwezesha sisi wanawake ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu kazi kubwa ya TWPG au chama cha wabunge wanawake ni kuwawezesha wanawake katika kuwapa semina, kuwaelimisha, ili tunapotoa michango yetu ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iwe na kiasi fulani inaonyesha jinsi ambavyo tunagusa mahitaji halisi ya jamii, yakiwemo wanawake, wakiwemo jamii kwa ujumla.
Nashukuru chama cha wanawake ni chama ambacho kinatujenga tukiwa ndani ya bunge. Kimetujenga 2005 mimi nilivyokuwa mbunge, kimetujenga, tumekuwa na uwezo. Na mpaka na hii benki ya wanawake imetokana na chama cha wanawake cha wabunge.
Kwa hiyo chama hichi kimenisaidia sana. Mimi nikisimama pale bungeni, nikinguruma pale bungeni, na wenzangu mashahidi, hata jamii ni mashahidi, wanaona jinsi gani ninavyochangia.
Kama simba jike.
Na ule upya tena kwamba sisi ni wabunge wageni, nafikiri kwa sisi wa mara ya kwanza unatuondoka kabisa.
Vizuri sana. Kuna mbunge mwenzenu anataka kuingia,
Naomba nishukuru sana.
Inakuja tena ghafla
inabidi tumuingize.
Kama chafya.
Dada kule.
Wanasema kwamba ukielimisha mwanamke umeelimisha jamii, na ni desturi yetu kwamba mama ndo kila kitu katika familia, kwamba yeye akionyesha mfano basi kina baba wanafata.
Kwa hiyo mimi nasema kwamba mwanamke tujiamini. Mimi sikuwahi kupitia viti maalum, lakini nilikumbana na wanaume kwenye jukwaa.
vikore.
Tatizo ni kwamba pesa. Hakika wanawake, kwa vile mfumo wetu hauturuhusu kuwa na mali, Tunapoenda kwenye uchaguzi ni kazi kubwa kweli.
Katika ili kikundi chenu mnakumbana na changamoto gani? Kwa sababu mna lengo.
Kiukweli ni kwamba ni ngumu sana kukaa pamoja kutokana na vile vyama vyetu, kwa sababu vyama bado havijajengea misingi ya kukaa pamoja. Umeona? Kwa katika mazingira ya kawaida tusifunike funike kwamba changamoto haziko, ziko, isipokuwa sisi wenyewe wabunge ndio tunatakiwa tuzivunje, tukae pamoja, tuambie viongozi wetu wa vyama, hapa tunakaa kama wanawake, hapa hakuna mambo ya vyama, mambo ya vyama baadaye.
Kwa mitazamo yenu, kwa kuwa mnatetea haki za wanawake, mnafikiri wanawake wa halisi wa Kitanzania wana changamoto zipi?
Wana changamoto kwanza za kifedha. Pili, akikuona wewe umeingia ndani ya bunge na kuona umeingia kwa ajili ulikuwa na pesa nyingi. Lakini kitu cha pili ni kudharaulika, ile ya kusema mwanamke hawezi kuongoza.
Mimi naona wanawake wa Tanzania wana changamoto nyingi.
Ndio.
Changamoto ya kwanza ni ukosefu wa elimu. Zamani sana ilikuwa mwanamke kumwelimisha ilikuwa ngumu, na ikaenda ikaenda, sasa hivi tunaona afadhali kidogo, lakini hata sasa wanaonekana kama wanaume labda wao ndo wanatakiwa wasome zaidi, maanake inatokana kwenye familia. Mtoto wa kiume utamsomesha, lakini mtoto wa kike utamweka jikoni kupika au asafishe tu vyungu ama asafishe nyumba. Lakini sasa hivi inakuwa afadhali kidogo, elimu tunaipeleka hata vijijini, basi sasa hivi inakuwa afadhali kidogo. Na changamoto ya pili, hizi sheria kandamizi. Kuna sheria mpaka sasa hivi, labda wenzangu wataniunga mkono kwamba ziko sheria za kandamizi mpaka sasa hivi, hata sheria za ndoa zile nyingine ambazo mtu labda akifiwa na mume wake basi ana labda makabila mengine, mfano tu anaolewa na mtu kaka mtu, inakuwa ni mbaya sana, hasa kwenye maradhi, mambo ya sasa ya mambo ya maradhi ya uwezi, yani uolewe tu na mtu tu kwa sababu mume wako amefariki, ama mtu sheria nyingine kandamizi kama za ardhi, wanawake sio sana kumiliki ardhi, na sheria nyingine za watoto wengine. Kuna sheria ambayo inasema mtoto akifika umri fulani aweze kuolewa, lakini kumbe umri ule yani kuna mambo fulani fulani yanatufanya sisi katika sheria nyingine, na sasa hivi tunatakiwa tuzifanyie marekebisho ili tuendane na maisha ya sasa.
Kuna ile dhana kwenye lugha ya wenzetu Kiingereza tunasema mwanamke anaonekana sex object.
Kweli?
Hiyo ni mbaya sana katika janja singi. Hata ningependa kuongelea kwenye elimu. Leo hii mtoto wa kike kwenye ngazi ya elimu ya msingi, sekondari hadi vyuo anashindwa kupata haki yake ya elimu kisa tu mwalimu wa kiume amemtamani kimapenzi. Atamwekea vikwazo. Mimi binafsi ilishawahi kunigusa. Mwalimu hataki kukupa coursework, hataki kukusaishia mtihani kwa sababu anakuhitaji kimapenzi. Kwa hiyo hiyo nimekuwa kikwazo sana kwa mtoto wa kike kupata elimu yake katika kuanzia ngazi ya msingi, sekondari hadi vyuo vikuu. Hata huku tulipo sisi lazima tuongee ukweli. Mwanamke kuonekana sex object hata kwenye ngazi hii ya kwetu bungeni ni tabu sana. Huyu anakuhitaji, huyu anakuhitaji, kwa vile wewe mwanamke hutopata kitu fulani kwa sababu mimi nakuhitaji kimapenzi. Kwa hiyo hii rushwa hii aina hiyo imekuwa mbaya zaidi.
Sasa okay.
Ana
Nyinyi wabunge
Ni
hasira huyo.
mnaongea sana.
changamoto.
Nyinyi wabunge mnaongea sana.
Anakula mchana.
Ngoja kwanza nije kwa mama hapa, tunakuja kwako.
Mimi kama mwakilishi wa Simiyu, na ningependa sana wananchi wangu wakina mama ni kuweza kuwajengea uwezo ili waweze kujiajiri wenyewe. Hata hizi milioni 50 zikienda wajue namna ya kuzizalisha.
Tuna hakika kwa baada ya miaka 5 kuanzia sasa, kundi la wanawake kwa jinsi wanawake tunavyosimamia kidedea kutetea haki zetu, 2020 bunge lile wanawake ndio tutaliongoza.
Wewe kweli tutakoma sisi wadau.
Kweli tena huyu vipi? Kweli tena.
Sisi wa
Ngoja, lakini kawaida yetu lazima tunakuwaga na zama ndani. Kwa wale ambao wameshazoea kukiona kipindi chetu tunakuwaga na zama ndani. Sasa leo tunaenda tukasikie maoni ya wananchi na matarajio juu ya kikundi chenu. Sawa jamani? Haya, twendeni kwenye zama ndani.
Wabunge ambao wako bungeni wajitahidi kututetea sisi wanawake katika swala la afya. Afya bado tuko nyuma sana wanawake, ukiangalia tunavyoenda mahospitali. Yaani sasa hivi bila rushwa hospitali sisi wanawake tunateseka sana. Tunaona mama wajawazito wanavyokufa huko, wanavyoteseka. Mtu anafika hospitalini, mwanamke kabla ya kutazamiwa anamwambia operation baada ya siku 4 au 5.
Kwa mfano hodini, swala la hospitali yani itakuwa ni kipaumbele sana kama watalifuatilia, sababu kama unavyoona mama kitanda kimoja kina mama watatu, kitanda kimoja watu, saa ingine nafikia wakati watoto wanalala kitandani, alafu wale nyie wa mama mnaambiwa mkae pembeni muangalie watoto wenu.
Kwa hiyo ni muhimu sana waangalie masuala ya hospitali.
Sisi wanawake tunapata sana shida tunapokuwa tunafanya biashara za mama ntilie, labda unaenda sokoni kutafuta biashara ndogo ndogo kuja kuuza gengeni kwako.
Vikubwa hasa vijijini, mfano changamoto maji. Umeona hasa kwetu, kama mimi natoka Tanga, vijiji vingi vya Tanga havina maji. Umeona tunapata tabu akina mama. Hapa hapa nakaa hapa Segerea, mimi ndo nakaa Kisukuru, lakini maji, yani maji kwa kweli ni shida kubwa.
Na huko bungeni wana kazi tu ya kupigizana tu makelele hoja ambazo hazina msingi. Wananchi wao ambao wametuahidi, na watu wengi wanapiga kura ni hao akina mama, lakini bado wananchi wao wanafanya nini? Tunakuwa tunahangaika.
Pamoja na kwamba serikali inasema imeongeza idadi ya wakina mama katika nyanja mbalimbali za kiutawala, lakini bado ile asilimia au ule uwiano bado haukidhi.
Wanawake wamejaliwa zaidi, isipokuwa waliokwenda bungeni wote wana uwezo, na wanawezekana kwa hata wanawake karibia wote ni wanawake bungeni. Usishangae miaka ijayo ukashangaa bunge linajaa ni wanawake watupu.
Wakina mama tuwe tunawekwa kipaumbele, kila tunachokifanya kiwe kina muonekano, yani kama vile sisi ni ndo kiongozi wa familia kwa kweli.
Tuko nao sawa, tunaenda nao sawa.
Lakini tumesikia maoni yao na matarajio yao kwenu nyinyi.
Sasa wanawake,
tukija kwenye swali letu, nyinyi mnafikiri kwamba matarajio yao haya yanaonyesha dalili za kufanikiwa?
Ndio.
Mnaweza mkanieleza? Mnaweza kunieleza mama?
Mimi nasema anafanikiwa. Mimi hata jimboni kwangu nimekazania sana maji. Maji na hospitali, nimepeleka hata ambulensi na nini, kwa kujua kina mama akiwa mjamzito hawezi kusubiri. Kwa hiyo haya yatafanikiwa, maana wanawake wote hapa wanaotuona, mimi natoka Chadema, lakini hatuna matabaka tunapoingia pale, tunapigania yale masuala yanayogusa wakina mama na lazima kitaeleweka.
Na mimi natoka Chadema,
Hata nyinyi wenyewe mnaona Mheshimiwa Magufuli huu utaratibu alioanza nao hapa kazi tu, kiukweli ni kwamba masuala yatafanikiwa tena kwa 99% moja ya Mungu.
Na mnaenda na spidi yake vile ambayo
tunaenda nayo vibaya mno, na tunaomba wenzetu wa upinzani pia waendane na spidi ya Mheshimiwa Magufuli.
Sisi ndio ilikuwa ajenda yetu, kwa hiyo hakuna cha upinzani hapa, maana ndio tulikuwa tunatetea wananchi kwamba pesa iende huko.
Mwelekeo wa Mheshimiwa Magufuli ni kuweka makazi katika mpangilio mzuri.
Kwa mfano kanda ambazo kuna ziwa Victoria, kuna mkakati mzuri wa kuyaleta yale maji. Natumaini wanawake watapata maji kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hata ambapo bomba kubwa linapita la maji, vijiji vilivyoko ndani ya kilomita 12 vitafikiwa na hayo maji. Kwa hiyo changamoto zitaenda zinapungua, lakini ambako hawataweza, serikali bado ina mpango wa kuchimba mabwawa na visima virefu kwa ajili ya kusaidia maji.
Kule nyuma
Kama kwenye sekta ya afya tumesema kabisa mpango wa serikali hii tukishirikiana wanasiasa wote bila kujali itikadi zetu, kwamba kwa mwaka 2020 basi kila kijiji kitakuwa na kituo cha afya, kila wilaya kila kijiji kitakuwa na zahanati, kila kata itakuwa na kituo cha afya, kila wilaya itakuwa na hospitali na kila mkoa itakuwa na hospitali ya rufaa. Kwa hiyo tumeona ni namna gani, tumeona kwamba afya, sekta afya ina changamoto na pia itatatuliwa kwa umoja wetu.
Lakini pia kabla mama hujaongea tafadhali, miongoni mwa changamoto ambazo zinawakumba wanawake ni hili swala la kisheria. Kwa mfano mama uliongea pale awali swala la sheria ya mirathi na pia sheria ya ndoa. Tumeshuhudia tu hapa juzi juzi asasi tofauti zimekuwepo zikijaribu kutetea haki ya mwanamke. Nyinyi kama umoja wa wanawake bungeni mko wapi? Jambo paka leo hii bado linaendelea, mko wapi?
Mimi nasema hivi, sisi wanawake ambao tumeingia kipindi hiki tuko imara na tunajua nini tunafanya. Sheria kandamizi ambazo nimesema awali, kuna sheria mbalimbali kandamizi. Sasa hivi tumekaa kikao chetu juzi, karibu wiki nzima tuko na training ya chama chetu hichi hapa cha TWPG. Tunaeleweshwa jinsi gani ya kuchangia bungeni na jinsi gani ya kutetea hoja na jinsi gani kueleza kwamba ziletwe miswada iletwe tena bungeni, yani ni kama kuisimamia serikali kwamba iletwe miswada bungeni, sheria tuzibadilishe ili ziwe sio kandamizi tena.
Masai, si umeona mjadala uliochangamka?
Yaani hapa wanamerenyeta, alafu mjadala iko hivi kama inamerenyeta kama Moto kama mkaa ya mawe.
moto moto wanasema. Lakini usiongee sana Masai. Tunafurahi sana kwa kujiunga nasi leo hii Kwa kujibu swali lifuatalo. Na swali letu linasema, ni haki ipi ya wanawake ambayo haijapiganiwa ipasavyo bungeni? A. Uzazi wa mpango. B. Elimu. C. Ardhi au D. Ndoa za lazima. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789844484. Narudia 0789844484. Na gharama zetu ni za kawaida kabisa, na unaweza pia kupata maelezo zaidi kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Tuma ujumbe wako sasa hivi kabla ya saa 6 za usiku, na matokeo utayapata hapa hapa kwenye kipindi chetu wiki ijayo. Narudia tena swali, ni haki ipi ya wanawake ambayo haijapiganiwa ipasavyo bungeni? A. Uzazi wa mpango. B. Elimu. C. Ardhi au D. Ndoa za lazima. Tuma A, B, C au D kwenda namba 0789844484. Narudia tena 0789844484.
Wale wa kwenye kurasa yetu ya Facebook, tembelea hapo, tupa hoja yako hapo, maana naona unavutiwa na mada yetu hii vile ambayo inachangamka. Na kama unataka kujiunga na wewe kesho ukuwe mojawapo, utaona ramani yetu tunaweka hapo kwenye kurasa.
Ni kweli kabisa Manza. Sasa hivi tuende kwenye break, tukirudi tutaendelea na mada.